Dumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Babati Vijijini ambaye pia ni mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Madunga, ndugu zangu viongozi wa kamati ya utekelezaji kutoka wilaya Babati Vijijini ulioongozana na nyie, ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi kutoka kata ya Madunga, bila kusahau na viongozi wote walioko meza kuu pamoja na viongozi wa jumuiya vijana katika kata hii na wananchi wote walioko hapa pamoja na wanamichezo wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia safi! CCM oye!
Oye!
Michezo safi! Asanteni sana. Majina yangu mimi naitwa Solomon Mpaki, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya Babati Vijijini. Naomba nitangulize kwanza shukrani za dhati kwa upande wa mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti wa halmashauri wa kata hii ya Madunga. Kwanza kabisa kwa kutuanzishia michezo katika mwaka huu tulionao hapa, lakini pili kwa kuwa pamoja na sisi katika kata hii ya Madunga pamoja na kuendelea kutushika mkono katika shughuli zetu mbalimbali upande wa kata hata na wilaya pia tunapomhitaji, huwa ni mtu muhimu sana na kiungo bora ambaye anatusaidia sisi mambo yetu yaweze kwenda mbele. Kwa hiyo kwa hilo niwaombeni sana. Tunaye diwani mchapakazi, tunaye diwani anayetuthamini sisi vijana na anatambua thamani yetu sisi vijana pamoja na wananchi wa Madunga na halmashauri yote kwa ujumla. Pili, ndugu zangu, sisi tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuja kufunga ligi hii ambapo tumealikwa na mgeni rasmi Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Madunga, lakini tulikuwa pia na jambo letu. Jambo letu hili ni kwa ajili ya ishu ya usajili. Tumekuja kwa ajili ya kujisajili kielektroniki. Tunawaomba vijana wengi wajitokeze, waendelee kujisajili katika mfumo wa kielektroniki. Hilo ni la msingi, naombeni tulifanyie kazi. Lakini jambo la tatu la msingi sana, tunatambua wilaya yetu jinsi ilivyokaa, na sasa hivi tunakoelekea, tunaelekea kipindi ambacho tuna mwezi wa 9, afu hapo tunaingia sasa mwezi wa 10, tunaingia kwenye kilimo. Mwaka jana tuliahidi UVCCM kwamba tutaanzisha ligi ya wilaya, lakini mwaka jana muda hukuruhusu. Tuna imani Mheshimiwa mbunge alitudhamini, Mheshimiwa mbunge Daniel Barani Sillo kwa kata zote 25 pamoja na vijiji vyake baadhi alishatoa jezi pamoja na mipira. Sasa ni wakati sahihi kwa mwaka huu tunakuja na mpango kazi ambao tutauanza mwishoni mwa mwezi huu. Tutaanza na tarafa ya Bashnet, kata zote 10 kuanza kucheza ligi ya tarafa ya Bashnet. Kwa hiyo ni wasihi kwa kila kata tutakuwa tunachukua timu mbili, timu ambazo zimefanya vizuri na zina wachezaji wazuri. Viongozi mkasuke timu zenu vizuri, muendelee na mazoezi. Jezi tunazo, mipira tunayo, hatuendi tena kushindania jezi wala mipira, tunaenda kushindania vitu vyenye thamani. Aidha makombe, tunaweza kuweka ng'ombe, tunaweza kuweka thamani ya fedha. Hatuwaambii ni shilingi ngapi leo, lakini tutawaambia muda ukifika. Kwa hiyo niwaombeni sana, tuendelee kujifua kwa mazoezi, tuendelee kutulia, serikali yetu ni sikivu, tuendelee kupeana nini ushirikiano na upendo kwa pamoja, ili kuhakikisha tunakoelekea huko mbeleni mambo yetu yaendelee kuwa mazuri. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, kufikia hapo nichukue nafasi hii kukaribisha uweze kuzungumza na wananchi wetu pamoja na vijana wetu na kuwapongeza pia vijana walioshinda ambapo ni Endala. Hongereni sana, hongereni sana, na sisi pia tunawatakia heri zaidi. Lakini pia tunazo salamu za Mheshimiwa mbunge wa jimbo Daniel Barani Sillo, anawapenda na anawasalimia sana. Bado pia Mheshimiwa Regina Ndege, mbunge wetu wa viti maalum anaotokana na wilaya yetu ya Babati Vijijini, anawasalimuni sana, pamoja na viongozi wote wa serikali wako pamoja na ninyi. Kikubwa zaidi wako na sisi, na tutakuja katika makundi yote. Tutaanza na mpira wa miguu kwa mwaka huu, lakini hatutawaacha vijana wa bodaboda na hatutawaacha vijana wote wanaopambana, kwa maana wajasiriamali na wamantilie. Tunakuja na mpango mzuri kwa ajili ya kufanya na ninyi kazi.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Daniel Sillo oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana UVCCM Babati Vijijini, kamati ya utekelezaji kutoka wilaya UVCCM, wanamichezo wa kata ya Madunga, bila kumsahau katibu wetu wa CCM kata ya Madunga na viongozi walioko wa chama na serikali. Muda ni mdogo sana, Na mimi ni wa nyumbani, sina sababu ya kupoteza muda mwingi. Sisi tuna jambo letu hapa mbele, sisi tuwahi kwenye jambo letu, lakini niwape tu salamu kwamba mimi nimefurahi kwanza kwa hatua ambayo imefanyika mpaka tumefikia leo hapa. Mimi nipongeze timu zote zote zilizoshiriki. Naomba tujipongeze. Ninawapongeza kwa sababu kwanza ya kushiriki, lakini pili kwa kufanya mambo haya kutoka mwanzo mpaka leo umefikia fainali bila doa yoyote, bila vurugu yoyote. Hii ndiyo kubwa kuliko yote ambayo mimi nimeamini na tujipongeze sana. Na siku tunaanza nikawasihi sana viongozi wenu wa michezo, nikawaambia viongozi wangu, ninachopenda siku zote kuliko mambo mengine yote ni amani na utulivu. Kwa hiyo kweli imetokea. Mimi niwapongeze sana, lakini nipongeze timu zote kwa kucheza mpira mzuri. Leo nilifika kipindi cha kama kipindi cha kwanza imekwisha fika karibu katikati, lakini mpaka kipindi cha pili nilikuwepo kwa maana ya mshindi wa tatu. Mpaka sasa fainali nipo. Kwa kweli mimi nakiri kwamba mchezo umekuwa, mchezo ni mkubwa sasa hivi, tofauti na ligi inayochezwa ligi kuu. Mimi naona tofauti ni kidogo sana, ni kidogo sana. Vijana wanacheza mpira mpaka unaona hii vipi. Tujipongeze sana, inafurahisha sana. Lakini nimeambiwa utaratibu umewekwa, lakini na mchujo umefanyika ya kwamba timu ya kata imepatikana kwa maana ya kama A na B, sio? Ehe. Sasa kuna utaratibu unafanywa, mwenyekiti wa vijana ameniambia kuna jambo wanataka kufanya kwa maana ya kwamba tufanye ligi ya tarafa ya Bashnet. Kwa maana hiyo kata ya Madunga kumbe inawakilishwa sasa na timu ambayo itakuwa imechujwa, si ndio? Na ninaamini kwa mchezo uliochezwa leo kuanzia mshindi wa tatu, mchezo ni mzuri na mtafika mbali.